Namna ambavyo anajenga mashambulizi, lakini njia zimekuwa ngumu, mianya kwa upande wa zote mbili.
Haya, Nelson ameingiza nafasi kwa Tariki Seifu Kiakala, anaweka cross low. Sixtus Sabilo anamaliza kazi nzuri ambayo ilikuwa imetayarishwa na Tariki Seifu Kiakala, anawapigia simu akishirikiana na Tariki Seifu Kiakala. Sixtus Sabilo katika ile draw ya 1-1 ya msimu uliopita Namungo na Mbeya City aliifungia bao Namungo, lakini leo anaifungia. Hii ni kwa safi ilitolewa na Tariki Seifu Kiakala, licha ya jitihada kubwa za safu ya ulinzi ya Namungo, lakini umahiri wa Sabilo ukawa ni shida.
Kabisa. Anapachika bao lake la tano, Sixtus Sabilo. Makosa ya walinzi wawili, waangalie Frank Magingi
Frank John Magingi ni kama amejifunga, alielekeza ni goli of course la kufunga, naweza nikasema ililengwa on target na Tariki Saif, lakini msimu uliopita aliwaumiza.
kabisa
Wanaseti mpango Mbeya City sasa. Awadhi Juma Salum ameweka kwenye njia huku, nafasi nyingine kwa Mbeya City. Tia pale, oh! Imekaa kwenye kamba. Wanaletwa kati kwa mara nyingine wachimba madini, na safari ilikuwa ni zamu ya Hassan Mohamed. Amelinda, amelinda, akafanikiwa kwenye ulinzi, akahamia kwenye mashambulizi, amefanikiwa pia. Jacaranda Warriors, wazee wa Mbeya City, amani inatawala na furaha mioyoni mwao. Wanafurahishwa na kile ambacho Mbeya City wanakifanya ndani ya dimba la nyumbani. Ni kama utani vya Wadhi Salum Juma aliseti bonge moja la pass. Ungeweza kumdharau Hassan Mohamed, alichokifanya ni shangwe tu kwa Mbeya City.
kabisa, utulivu wa hali ya juu kabisa, mlinzi wa kati wa Mbeya City. What a pass, penetration pass ya kiungo kati Awadh Juma. Alichokifanya ni kuchagua kuweka katikati ya miguu ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mlinzi wa kati Hassan Mahmud anatanua uongozi kwa Mbeya City.
Wakielekezana kwamba mpatie Nahimana atajua cha kufanya. Nahimana anajaribu kucheza chenga mbele ya mpinzani. Chunge.
Yule alijiwekea shilingi kwenye tundu.
Anapita nayo Shiza Kichuya. Kichuya ameshaiweka kwenye njia nafasi hapa kwa Namungo. Raymond Aya Lusajo! Ni bao zuri sana, lakini ni bao la kupunguza makali ya maumivu ambayo anayo mpaka sasa. Reliants Lusajo, bao lake la sita, bado benchi limekaa kinyonge licha ya kuwa amepata goli Namungo. Reliants Lusajo Mwakasugule anaipa matumaini Namungo kwamba muda unaruhusu. Alipambana Shiza Kichuya, kaseti nzuri kwa kiwango bora sana, alimfinya beki Hassan Mohamed akakubali na akamwambia kanyonga hii huwezi kuninyonga.
Utulivu mkubwa kabisa wa Reliants Lusajo.